Nipatie hiyo simu yangu maana ukashaingia hapa. Sijui unamfuataga nani?
Hapana anti, yani mi sina mpango wa kuiba chochote yani hapa. Mi nataka kupona tu anti. Unajua nini? Napata shida sana ujue. Watu wananitenga, hakuna mtu anayeniamini tena.
He, makubwa. Hata we mwalimu unataka msaada au ndio njia mpya ya kutaka kutuibia hapa?
Jamani, mi nifanye nini ili niweze kuaminika tena eh? Ni kweli nimewafundisha wengi, nimeharibu maisha yao watu wengi tu eh? Naombeni mnisamee.
Hebu toka bwana, tusije tukakuitia polisi hapa. Kama unataka kupona si uende huko soba au uende ukanywe hizo methadone. Hebu tuondokee bwana, unatutia shida tu hapa.
Lakini mamdogo, Ndimbo labda anataka kupona na yeye. Ni maisha magumu sana mtu kuwa teja na vile vile ni ngumu sana kuacha. We hujui tu, mtu anahitaji msaada wa karibu sana ili aweze kujikomboa kutoka katika madawa ya kulevya.
Si aende akamwambia wazazi wake wamsaidie? Kwani hapa mimi ni kituo cha kutoa msaada?
Sio vizuri.
Unajua nini anti? Hakuna mtu atakayenisikiliza nyumbani. Nadhani wanatamani hata nife kesho mimi. Nimewaibia sana, nimewatia hasara sana. Kwa hiyo kila nisemacho sasa hivi hawaniamini na wala wanielewi. Na mimi nataka kweli kupona ujue anti, yani. Ah.
Kutokana na tabia za unyanyapaa katika jamii yetu, hali hii inapelekea waathirika wa madawa ya kulevya kujitenga au kutengwa na jamii. Unyanyapaa katika jamii unaweza kusababisha mtumiaji wa madawa ya kulevya kushindwa kuacha kutumia au kurudia pale anapojaribu kuacha. Tuwe nao, tusiwatenge na tuwasaidie.